Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu kwa nini unapaswa kumshukuru Mungu au kwa nini unatakiwa kushukuru. Watu wengi duniani kushukuru limekuwa ni jambo ambalo hatuna muda nalo. Wengi hatuwashukuru watu ambao wametutendea mema, hatumshukuru Mungu kwa wakati huu tulionao au kwa safari ya maisha yetu mpaka leo, kwa mambo anayotutendea, maisha tunayopitia, vitu alivyovifanya, mabaya aliyotuepusha, ajali alizotuepusha, mambo mengi rukuki ambayo si akili yetu bali ni neema yake tu. Sasa wengi huwa hatushukuru. Sasa leo nataka nikufundishe kwa nini ushukuru. Nataka nikupe stori moja inasema hivi kwamba kuna wakati mvulana mdogo aliketi kwenye ngazi za jengo akiwa na kofia na ishara inayosomeka mimi ni kipofu, tafadhali nisaidie. Nakupa stori ya kijana huyo, ni stori ya kweli. Sasa watu walionekana kupita, lakini mara chache waliweka sarafu kwenye kofia yake. Mara ghafla mwanaume mmoja anasimama na kuweka sarafu chache kwenye kofia yake na kuchukua ishara ya mvulana huyo. Anaandika maneno machache juu yake kabla ya kumrudishia. Kadri saa zinavyosonga, mvulana huyo anaona watu wengi zaidi wakipita ili kudondosha sarafu. Mwanaume aliyekuwa ameandika kwenye ishara anasimama nyuma ili kuona jinsi mvulana huyo alivyokuwa akiendelea, na mvulana huyo anaitambua sauti yake. Umeandika nini? Kijana aliuliza. Niliandika ukweli, lakini kwa njia tofauti. Leo ni siku nzuri, siwezi kuiona. Hebu angalia, mambo yote mawili yalieleza ukweli, lakini ishara ya pili iliwakumbusha watu jinsi wanavyopaswa kushukuru kwa kuwa na uwezo wa kuona. Katika msimu huu ni wakati mzuri wa kujikumbusha baraka tulizo nazo badala ya zile tunazokosa. Hebu angalia ukweli alioandika. Aliandika hivi kwamba niliandika ukweli lakini kwa njia tofauti leo. Leo ni siku nzuri, siwezi kuiona. Leo ni siku nzuri, siwezi kuiona. Mwanzoni yule kijana alikuwa ameandika kwamba naomba msaada kwa sababu mimi ni kipofu. Lakini yule mwanaume aliyekuja akamwandikia kwa njia tofauti, akasema leo ni siku njema, leo ni siku nzuri, lakini sikuweza kuiona. Kwa watu wakavutiwa na ile hisia au wakapata hisia, oh my God, kumbe mwenzetu ina maana haioni siku ya leo, sisi tuliopata kuiona tunatakiwa kufanya nini? Hem, tuendelee nikusimulie kitu kizuri. Hem, angalia mambo hayo mawili yote yanaeleza ukweli, lakini ya pili inawakumbusha kila mtu kutambua kwamba yupo kwenye msimu ambao anatakiwa mshukuru kwa yale mambo yanayoendelea kwenye maisha yake. Sasa kuna mambo ya kushukuru nayo ambayo yawezekana ulikuwa hujui. Sasa leo nataka nikukumbushe, kwa sababu watu wengi hatushukuru kwa sababu ni kama vile hatuoni ya kushukuru. Ni kwa sababu gani? Tunaona matatizo, vikwazo, changamoto, maumivu, mateso, majanga, mambo mabaya ambayo yanaendelea yanatukumbusha kwamba sasa sisi wote ni waathirika na Mungu hatupendi. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunashukuru kwa lipi? Kwa sababu tunaona mabaya, lakini kumbe kuna mengi mazuri ambayo yametendeka. Ndio maana ukifuatilia vizuri kanuni ya wanadamu kwamba mtu akiwa ametenda mema hata 1000, lakini akitukosea siku moja tu, hilo ndio huwa tunamhukumu nalo na tunahisi kama hafai, kitu ambacho si kweli. Lazima tumsifie kwa yale ambayo alitufanyia mazuri, lakini haya ambayo ametukosea, basi tujifunze kusamehe na kusamehe na kuachilia. Ndio maana Stefano akiwa anapigwa mawe alisema, Mungu asamehe hawa kwa sababu hawajui wanalolitenda. Sasa kuna mambo hapa nataka nikufundishe ya kushukulia ili Mungu azidi kukubariki zaidi. Cha kwanza, je, una maji ya kunywa? Jiulize, una maji ya kunywa? Nikiwa na maana gani? Kuna takriban ya watu milioni 1.1 duniani hawana maji safi na salama ya kunywa. Kama wewe una maji ya kunywa, kwa nini usimshukuru Mungu? Cha pili, jiulize, je, unakula milo mitatu kwa siku? Lakini kulingana na utafiti wa shirika la afya duniani limekadiria kwamba theluthi moja ya watu wote duniani wanalishe kupitia kiamini, hawana lishe. Ikiwa na maana gani? Theluthi moja wanapata chakula kidogo na theluthi moja wana njaa. Hebu angalia. Yaani ikiwa na maana gani? Yaani asilimia karibu 90 ya watu hawapati chakula bora, milo mitatu na chakula chenye lishe. Kwa hiyo sasa wewe ukiwa unapata mlo wa milo mitatu, kwa nini usimshukuru Mungu? Lakini kitu cha tatu cha kujiuliza ni je, una umeme? Lakini kulingana na utafiti unasema kwamba takriban watu bilioni 1.5 katika dunia hii hawana uwezo wa kupata nishati ya umeme. Lakini wewe una umeme, kwa nini usimshukuru Mungu? Lakini kitu cha nne, je, una paa juu ya kichwa chako? Je, nyumba yako ina paa? Unalala sehemu yenye paa? Nyumba yako umeezeka? Kwa sababu kulingana na Tume ya Umoja wa Mataifa ya Haki za Kibinadamu inasema kwamba kuna watu milioni 10 wasio na makazi duniani. Wewe una makazi rafiki yangu, kwa nini usimshukuru Mungu? Lakini pia swali lingine la kujiuliza, je, unamiliki gari? Unamiliki gari? Kulingana na utafiti duniani unasema kwamba ulimwenguni ni mtu mmoja tu kati ya kila watu 8 anaweza kupata gari. Mtu mmoja kati ya watu 8. Lakini wewe leo una gari, haumshukuru Mungu. Lakini kitu cha tano cha kumshukuru Mungu ni kwamba je, una choo cha maji? Hata kama una choo cha shimo, una choo safi? Kulingana na mpango wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa unaripoti kuwa watu bilioni 2.6 hawana vyoo vyovyote. Lakini swali la sita au kitu cha sita cha kujiuliza na kumshukuru Mungu, je, unaweza kusoma? Kulingana na ripoti ya dunia, watu bilioni 1 waliingia katika karne ya 21 wakiwa hawawezi kusoma kitabu au kutia sahihi jina lao. Hebu angalia watu kwenye karne hii ya 21, kuna watu hawawezi kusoma zaidi ya bilioni 1. Sasa kitu kingine cha kujiuliza, je, uko huru kuabudu? Je, unaweza kupata fursa ya kumwabudu Mungu? Lakini kulingana na utafiti unasema zaidi ya asilimia 75 ya watu duniani wanaishi katika maeneo yenye vikwazo vikali vya kidini, ambapo inaonyesha kwamba Wakristo katika nchi zaidi ya 60 wanakabiliwa na mateso kwa sababu tu ya imani yao katika Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiona umepata fursa ya kuabudu, rafiki yangu, itumie, sababu hiyo kuna watu wanaitafuta hawana. Sasa kitu cha msingi cha kukwambia leo ni nini rafiki yangu? Yesu alituwekea kielelezo cha uwezo wa kushukuru, ukisoma Yohana 11:41. Lakini pia lazima tujue kwamba jeshi la mbinguni linashiriki katika kushukuru, ukisoma Ufunuo 4:9. Lakini pia tunaagizwa kutoa shukrani kwa Mungu, Zaburi 50:14. Lakini Paulo alisema shukuruni kwa kila jambo, ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Kwa hiyo basi shukrani ni ufunguo wa miujiza katika maisha yetu. Lakini pia lazima tujue kwamba kuchukua kwa mfano hadithi mbaya, lazima tujue kwamba ukisoma, nataka nikufundishe na nikuelekeze kitu. Ukichukua kwa mfano hadithi mbaya ya kuzidisha mkate na samaki kwenye kitabu cha Mathayo ile 14, 13, 21, tunaona kwamba Yesu alikuwa na changamoto kubwa sana. Umati wa watu mbele yake walikuwa na njaa, lakini pia hakuwa na chakula cha kutosha cha kuwalisha. Hakuogopa, hakulalamika, wala hakukata tamaa. Bali cha kushangaza, Yesu akiwa kwenye uhitaji huo hakuomba mkate zaidi, Alitoa shukrani kwa kile alichokuwa nacho. Hebu angalia, Yesu ana uhitaji. Yesu ana watu wana njaa. Yesu ana vipande viwili tu vya samaki na mikate vipande vitano. Lakini baadaye ya kulalamika, kulia, alimshukuru Mungu. Asante Mungu kwa kuwa ni Mungu utupaye riziki ya kila siku. Lakini kupitia kushukuru akazidishwa. Sasa hapo tunajifunza nini? Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba tunaposhukuru kwa kile tulicho nacho, Mungu atatupa tusichokuwa nacho. Sasa watu wengi tunapokuwa hatuna vya kutosha, tunafanya jambo kubwa kuhusu hilo, tunaanza kulia, kulalamika na mara chache tunatoa shukrani. Yesu hakuwa na vya kutosha, bado alitoa shukrani. Baada ya kushukuru kwa kidogo, aliongezewa. Kwa hiyo sasa tunajifunza kwamba njia ya kuzidisha ni kutoa shukrani kwa tulicho nacho, baada ya kulalamika juu ya kile ambacho hatuna. Sasa mwisho kabisa naweza nikwambie kwamba kwa hiyo ni lini tunachukua mikate yako michache na kumshukuru Mungu? Ni lini utaichukua hiyo mikate yako michache, samaki hiyo michache, hali yako hiyo chache ya maisha, uanze kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale baadaye bado ambayo hajakupa. Hata kama umepata kidogo kwa Mungu, hata kama unatembea na kitu kidogo, kwa nini usimshukuru kwa hayo? Kuna watu hawana hayo ulionayo. Wakati huu wa kumshukuru, toa shukurani kwa ulicho nacho na uone Mungu atakapokupa kile usichokuwa nacho. Leo rafiki yangu, anza kutafakari. Anza kujua wewe ni nani katika Kristo. Anza kuamini kwamba Mungu anahitaji kukuzidisha, lakini utashukuru lini? Wana wa Israeli wakiwa wanapita kwenye jangwa, kilichowafanya Mungu akasirike juu yao na kutengeneza na kuruhusu nyoka wa moto wawang'ate ni kwa sababu walikuwa hawashukuru. Mungu aliwapa mana, Mungu aliwatoa kwenye utumwa, Mungu aliwaongoza usiku na mchana, lakini hawakuacha kulalamika. Matokeo yake wengi walifia jangwani. Leo kama hutaki kufia jangwani, hutaki kuzidi kuishi kwenye mateso, hutaki kuzidi kuumia, anza kumshukuru Mungu kwa kile ulicho nacho, na Mungu atakufanyia njia pale pasipokuwa na njia. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Yesu anawapenda. Tuma maombi 12, kuna vitabu, kuna ushauri. Mungu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.